Tukiangalia swala la manii najis au sio najis, au nini tunajifunza katika hii hadithi, Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari ameyasema yafuatayo, baadhi ya yale aliyoyasema. Anasema kwanza, hii hadithi ya Mama Aisha kuna riwaya zinaonesha alikuwa akifua Mtume, riwaya nyingine Mama Aisha alikuwa akiosha ile nguo, riwaya zingine alikuwa akikwangua kwa kucha. Sasa Ibn Hajar anasema walaisa baina hadithi lghasli wa hadithi lfarki taarudhun, hakuna mgongano kati ya hadithi zinazoonesha ile nguo ilikuwa ikifuliwa na hadithi zinazoonesha kwamba ilikuwa ikikwanguliwa manii kutoka katika ile nguo, hazigongani, hazina mgongano. Kwa nini? Lianna aljamaa bainahuma wadhihun, kwa sababu aljamu, kupata tafsiri ambayo zote hizi zitaendelea kufanya kazi inawezekana. Na wana wachuoni wanasema ni bora kama dalili unaona kama inagongana kutafuta aljamu, tafsiri ya kuzikusanya zile dalili kuliko kutupa upande mmoja. Wale wanaoshika tuoshe tu tuoshe tu wanatupa hadithi ya farki. Wale wanaosema hapana sio najisi, farki farki inatoa na nini ya ghasili wanasema. Kwa hiyo tafsiri gani ambayo itatufanya zote hizi ziwe zina maana na kwamba manii ya mwanadamu tujue kama ni tahiri au najisi? Anasema lianna aljamaa bainahuma wadhihun ala alqawli bitaharati almanii bi an yuhmala alghaslu ala alistihbabi wa litandhifi la ala alwujubi wa hadhihi tariqatu Shafi'iyya wa Ahmad wa ashabi alhadith. Wale wanaosema kwamba manii ni tahir sio najis, wanasema hadithi zinazoonesha kwamba nguo ilikuwa inaoshwa na kufuliwa, hizi zinaonesha usafi wa ziada, ni sunna kufanya hivyo. Na hadithi zinazoonesha farku kwamba nguo ilikuwa inakwanguliwa zinaonesha kwamba manii sio najisi. Sasa kwa sababu ingekuwa najisi isingetosha kukwangua tu kwa kucha. Hivi ndivyo ambavyo Mashafi, Alhanabila na ashabul hadith, wasomi wa hadithi, walivyozioanisha hizi hadithi chini ya msimamo wao kwamba manii ya mwanadamu ni tahir, sio najisi. Wanasema zile riwaya za ghasili za kufua nguo zenyewe zinaonesha ni bora zaidi kufua, ni sunna, unapata malipo zaidi na ndio usafi zaidi. Sababu wengine wakiona manii imebaki wanajisikia kinyaa, kufua ndo bora zaidi. Lakini zile dalili zinazoonesha alfaruku kwamba mara nyingine Mama Aisha alikuwa akikwangua zinaonesha kwamba hilo linajuzu, na huu ni ushahidi wa kwamba manii ya mwanadamu sio najisi. Haya, linabakia swali kwa wale wanaona manii ni najisi ambao ni Alhanafia wal Malikia, madhhabu ya Abu Hanifa na Imam Malik na wasomi wengine, wanazioanisha vipi hizi riwaya? Anasema Alhafidh, wakadha aljamu mumkinu ala alqauli binajasatihi, hata wale wanaosema manii ni najis wanaweza kuzioanisha hizi dalili kwamba bi an yuhmala alghaslu ala ma kana ratban walfarku ala ma kana yabisan. Alhanafia ambao wanasema manii ni najis, wao wanasema dalili zinazoonesha kufua zinaonesha tutafanya hivyo kama ni mbichi mbichi, na dalili za kukwangua zinaonesha tutafanya hivyo kama manii imekauka. Na hivyo ndivyo ambavyo wao wanazioanisha na kuzifananisha, kuzioanisha hizo hadithi. Wa hadhihi tariqatu alhanafiya, na hii ndiyo njia ya madhhabu ya Abu Hanifa rahimahullah. Imam Malik yeye anaona ni najis, lakini atatajwa chini. Yeye swala la farku, hadithi za farku hazitambui kabisa. Yeye anajua ni kuosha tu, kufua tu, hakuna masala ya kukwangua. Lakini Alhanafia ambao wapo msimamo mmoja na yeye kwamba manii ni najis, wao wanasema kwamba hadithi za kukwangua cha mno tunajifunza katika hadithi hiyo kwamba tunaweza tukaiondoa kwa njia hiyo, lakini bado ni najisi.
Wa hadhihi tariqatu alhanafiya. Lakini Ibnu Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i anasema wa tariqatu al-ula arjahu, njia ya kwanza ambayo ni Mashafi na Alhanabila na watu wa hadithi ndiyo bora ya kusema kwamba manii ni tahara tahir, lakini hadithi za kuosha zinaonesha kwamba ni bora zaidi tufanye hivyo na ni sunna, na hadithi za kukwangua zinaonesha hiyo inaruhusiwa na inaonesha kama manii ya mwanadamu sio najisi. Anasema njia hii ndiyo nzuri kuliko njia ya Hanafia wanaosema ni najis, na hadithi za kuosha zinaonesha kama ni mbichi itafanyika hivyo, na hadithi za kukwangua zinaonesha kama ni kavukavu tutatumia njia hiyo. Anasema kwa sababu hii njia ya kwanza ya kwamba kuosha ni sunna na kukwangua ni jambo ambalo jaiz, anasema lianna fiha al'amala bilkhabari walqiyasi maa, tukitumia njia hiyo tutafanyia kazi dalili na kiasi kwa wakati mmoja. Liannahu, kwa sababu lau kana najisan lakana alqiyasu ujuba ghaslihi duna liktifai bifarkihi kadami wa ghairihi, lau manii yangekuwa ni najisi basi kiasi kingekuwa kina hukumu lazima kuosha, isingefaa kutosheka na kukwangua kama ilivyokuwa damu na vitu vingine. Kwa wale ambao wanaona damu ni najisi wakiwemo Mashafia, sema haiwezekani ukaikwangua, kukwangua peke yake bila maji, lazima kuosha. Kwa hiyo anasema kama kweli manii ya mwanadamu ingekuwa ni najis, basi isingetosha alfarku kuikwangua tu kama walivyokubali Alhanafia kwamba ni najis, lakini ukiikwangua tu inatosha. Kwa hiyo Ibn Hajar anasema liannahu lau kana najisan, lau kweli manii ya mwanadamu ingekuwa ni najis kama ilivyokuwa najisi zingine, haja ndogo, haja kubwa na damu kwa wanaosema kwamba ni najisi, bas lakana alqiyasu wujuba ghaslihi duna liktifai bifarkihi kadami wa ghairihi. Vipimo vya kisheria hapo vilikuwa vinahitaji sasa, kama kweli ingekuwa ni najis, ni lazima kuosha na kufua, isingetosha kukwangua kama ilivyokuwa najisi zingine, kwamba sehemu pameangukia mkojo lazima kufua, si vinginevyo. Wahum la yaktafuna fima la yufa anhu min ad-dami bilfarki. Anasema hawa wanaosema manii ni najis Alhanafia, alafu anasema kukwangua inatosha, yani hawakubali hilo katika najisi ambayo haisamehewi chache yake. Kwa mfano damu, katika damu wakiambiwa damu tukwangue tu inatosha, hawakubali, lazima kufua, kuosha ile sehemu. Kwa nini katika manii ya mwanadamu wakubali hivyo? Huu ni ushahidi kwamba manii ya mwanadamu sio najisi. Anajenga hoja Alhafidhu Ibnu Hajar, naye ni mshafi na ni mwanachuoni mkubwa rahimahullah. Pia anasema hii njia ya pili waliotumia Alhanafia kwamba kama ikiwa mbichi mbichi ni lazima kufua, ikiwa imekauka ndiyo itakwanguliwa, kwamba ni lazima tuzingatie hivyo, sio kama khiari. Wanasema kwamba wayaruddu tariqata thaniyata aidan ma fi riwayati Ibn Khuzaima min tariqin ukhra an Aisha. Kuna hadithi ya mama Aisha katika riwaya Ibn Khuzaima inafanya haya maneno ya Hanafia yasiwe sawasawa. Kuna riwaya inaonesha muda mwingine mama Aisha manii iwe mbichi iwe kavu alikuwa akikwangua. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunazioanisha hizo hadithi kwa kusema kwamba ikiwa mbichi lazima kufua, ikiwa kavu lazima kukwangua, haya maneno hayapo sawasawa, kwa sababu mama Aisha anasema yani kanat taslutu almaniya min thawbihi bi irqi al-idhkhir thumma yusalli fihi. Mama Aisha alikuwa akikwangua manii kwa kutumia majani au miti ya idhkhir, kisha Mtume anaswalia. Watahutuhu min thawbi, alikuwa akiyakwangua manii katika nguo ya Mtume yabisan, yakiwa makavu, thumma yusalli fihi, kisha akinini akiswalia. Kwa hiyo hii riwaya inaonesha kwamba yakiwa mabichi, yakiwa makavu, muda mwingine alikuwa akitosheka kutumia kama ni majani, kama ni miti, kama ni kucha kuyasafisha. Kwa Kwa hiyo mchanganuo Abu Hanifa unarudiwa, unafanyiwa radi na maneno haya ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Anasema Mama Aisha, anasema Ibn Hajar katika kujenga hoja, anasema fa innahu yatadhammanu tarka alghusli fil halataini. Hii athari ya Mama Aisha inaonyesha kwamba upo uwezekano wa kuacha kufua kwenye mazingira yote mawili, sawasawa iwe katika mazingira ya ubichi au ukavu. Kwa hiyo hii yote inaonyesha haya manii ya mwanadamu yapo safi kabisa, hayana neno, hayana tatizo, sio najisi. Haya, Imam Malik hatukumsikia yeye anasemaje? Yeye anasema ni najis, lakini katika mchanganuo wa Abu Hanifa yeye hayupo. Anasema Ibn Hajar, wa amma Maliku falam ya'rif alfarka. Imam Maliki hakutambua swala la kukwangua. Ni swala limekuja katika Sahihi Muslim, na hili ndio tatizo sasa la madhahib. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim, lakini huenda hadithi hazikumfikia kama anavyosema Ibn Taymiyyah katika Rafuul Malami anil A'immati al-Alam. Wakati mwingine wanawachuoni wanakhtilafiana kutokana na kutokufikiwa na ushahidi. Kwa hiyo Imam Malik anasema ni lazima kufua, hakuna uwezekano wa kukwangua, lakini alhaditha hujjatun alayhi, hadithi ni hoja kwake. Kwa hiyo maelezo haya na mengine ya zaidi utayapata katika Fathul Bari, Kitabul Wudhui, babu ghasli almanii wa farkihi. Kwa hiyo jamani, kauli rajih wallahu aalam, manii ya mwanadamu ni tahir, anatakiwa aoge akimtoka, anatakiwa asafishe nguo katika hali ya usafi ya kawaida, lakini ikitokea tone limbakia akaenda kuswali haiathiri swala yake, kwa sababu manii ya mwanadamu ni tahiri ala rajih. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.